Mimi kwa majina naitwa Fred Wasike Ofubo, mimi ni mkaaji hapa Matisi. Ninafurahia sana ambapo President alisimama hapa akatueleza, akatuletea. Kama mimi natoka Webuye West, ndio amefungua kiwanja ya ndege Webuye West. Hapo naweza furahia tu kwa sababu wamama wetu wanaweza enda pale wakauza mboga, wakauza ndizi kwa wageni ambao watakayeshuka, nikijua ya kwamba hao hakuna mahali penye wataenda, na labda watoto wetu wakisoma waendelee, labda pia watapanda ndege wakienda pale. Lakini hiyo ni kitu ya muhimu sana ni kwamba tutapata kazi ambayo watu watapata kazi pale, labda kukatakata vitu hapo na kuuza mandizi na kufanya nini. Hiyo ndio nimefurahia sana. Pamoja na akakuja akatuletea Madaraka Day. Tulikuwa tujawahi ona hizo mandege zikikimbia, tunaoneaga kwa TV, lakini tuliziona live live. Tukaona wanajeshi ambapo tulikuwa vitengo vingine tulikuwa tujawahi ona, lakini tuliona siku hiyo tukafurahia sana. Hapo ndipo naweza sema asante sana.
Na hiyo barabara, kuhusu barabara.
Hii barabara tulitaka hii barabara kutoka hapa Matisi iende mpaka Teremi, lakini hiyo president aliturusha akasema ya kwamba hawezi weka watu wadozi wadozi watoe 2,000 mbili waweke. Sasa tujui wadozi wadozi ambao watatoa 2,000 watatoka wapi na wako wapi? Lakini angetuundia hii barabara aweke lamu, ingelikuwa vizuri sana. Hapo ndio tungefurahia zaidi za zaidi. Hiyo ndio naweza ongea, lakini mambo ingine iko sawa sawa.
Asante sana.
Asante.
Okay, safi.
Maneno ya Nzoia nataka kusema ya kwamba alikuwa angeweka mtu, akiweka mtu pale pia sisi kama wakulima tutapata pesa. Lakini wakisema tu hivi pesa zinakuja kweli na zinaenda. Pesa zinakuja zinaenda. Kweli alisema vizuri hii nuclear. Nuclear watu wanapalilia, wanafanya nini? Nuclear ni kubwa, lakini pesa tuoni kama sisi watu kama wakulima wa hapa, sisi tuwezi ona inatusaidia namna gani, kwa sababu wanakaa na pesa yetu, wanakaa na pesa yetu. Walisema ya kwamba ni 3%. Hiyo percent tujawahi iona. Tulipeleka miwa yetu lakini tujaiona bwana. Tunatamani tupewe hiyo pesa. Alafu atufanye namna gani? Apatie pesa wale wenye wanafanya kazi mahali pale, watoto wetu wako pale, wazazi wetu wako pale, ili pia nasi tujize ya kwamba tuko Kenya. Lakini kwa upande wa polisi nao nataka kusema ya kwamba ni kama hatujakuwa na uhuru zaidi, kwa sababu pale kiwanja ndege tulipoenda hapo mapolisi walikuwa wanatufukuza, wanapiga watu. Sasa tunashangaa, tuko na uhuru, tuko na madaraka, lakini polisi walikuwa wakali, huwezi songea hata ukaona hiyo ndege vizuri. Watoto wanataka waone vitu kama hiyo, polisi wanawafukuza. Sasa hiyo ni uhuru tumepata kweli? Lazima warekebishe hapo mahali, itakuwa mambo mazuri sana. Asanteni sana.
Mimi kwa majina naitwa Moses Msima, na mimi nimefurahia president wetu kutembea upande wa Bungoma, lakini alikuagiza vitu na vitu vile aliagiza, sisi tumeshukuru tu aagize na afanye ukweli, kwa sababu aliagiza ati maneno ya Nzoia aliagiza ili tufanye namna gani tupate pesa yetu. Haya, wakulima wa wafanyakazi aliagiza namna hiyo. Sasa siku ya Jumapili ya leo amekuwa huko Kimilili, na Kimilili tena ameagiza vitu vingi kabisa. Sasa mimi nimefurahia kuja kwa president wetu hapa Bungoma. Sina mengi, ni machache tu namna hiyo. Asanteni.
Kutoka wapi?
Kwa majina naitwa Paul Simiyu. Mimi ni mkaaji wa Matisi hapa,
Sauti.
nikiwa mwenye mwendeshaji wa bodaboda. Mimi kwangu nataka kushukuru president wetu kukuja Madaraka kufanyia nini Bungoma. Amefanya Bungoma imeng'ara sana. Lakini cha kwanza tena cha nataka kumshukuru kwa upande wa miwa. Alisema ati wakulima watapata pesa yao, ametembea vizuri, amehakikisha kila mtu atapata pesa yake. Lakini chenye nataka kumuomba, alisema sisi tuko serikali na tunaamini Dan wetu, Mheshimiwa Dan.
Yeye ndiye karibu naye. Amwambie kwa barabara ya kwenda kutoka Matisi hadi Bokolio, atuundieko lami. Hiyo ndio tutashukuru tena sana sana sana. Cha pili naongea kuhusu mchezo. Mheshimiwa Dan alitoa kikombe ya mwisho ilikuwa 2013. Hadi sasa hatujaiona kikombe ya mheshimiwa hata ya nani MCA. Wakituundiako hapo hivyo kwa michezo ya kandanda hizi tutashukuru sana. Ni hayo tu.
Sisi hapa hindu muhoro. Okay, kwa majina naitwa David Kitui, ni mkaaji wa maeneo haya ya Matisi katika wodi ya Bokoli, Webuye West, Bungoma County. Na kwanza tu ni kushukuru Mheshimiwa Rais kututembelea siku ya Madaraka Day. Nashukuru ulifanya Bungoma yetu ikang'ara. Hata ikiwa hivyo, kuna lawama ambapo tuko nayo kama wakaazi wa sehemu hii. Kuna mambo ya miwa ya Nzoia, kuna mambo ya barabara ya kutoka Matisi kwenda Miendo, Bokoli mpaka kule Milani. Rais alituepa na tulikuwa na matarajio mengi kabisa kuhusu hiyo barabara. Tulitaka vile tulimuona tukafurahia, tukakusanyika tukisema kuwa ametokezea majaha, akifika hapa Matisi anaona hiyo barabara vile iko, lakini vile alifika Matisi akafika kwa lami na akaturuka. Hiyo tu ndio sasa inafanya tunaona tunakuwa na ashte ashte na yeye, lakini tulikuwa tumempenda maendeleo, kuna maendeleo amefanya, lakini kwa upande mwingine hatujafurahia. Kuhusu Webuye West, Webuye West tumekuwa na mbunge wetu karibu miula karibu tatu akituwakilisha, lakini kwa huu muhula wa tatu tumefail kiasi, kwa sababu mheshimiwa anatuahidi vitu na hatuoni. So tunataka tu mheshimiwa ajikaze na aendelee na akuweze kuwapa watu maendeleo yao. Kuhusu hapa hii sehemu yetu, tunahitaji tu sehemu ya Nzoia na kule Matulo, watu wenye wanafanya kazi wengine hata tuwajui, lakini tunatazamia tu kama kuna watu watakuja na wakifanya kazi mpaka tufanikiwe, watu wenye tuko hapa, watoto wetu wafanye kazi, watoto wetu waweze kuendelea. Na bure tunaona tu vitu kwa macho, lakini hakuna kitu tunafaitika katika hii safari ya rais sehemu hii. Tunashukuru tu, hata ikawaje watu wa Bungoma walikuchangia rais, ninakuomba tu kwa unyenyekevu, fikiria mara tena kurudi Bungoma na ufanye vitu, mambo ya kutuahidi, umetuahidi kwa muda mrefu. Sasa tunaona ni kama unaendelea, tuta fail. So tunakuomba tu mheshimiwa, fikiria tu mahali uliko rais, alafu urudi Bungoma, watu wa Nzoia wakuweze kufaulu. Mambo ya wafanyakazi, wafanyakazi wamefanya karibu miaka 2, sijaona kama wafanyakazi wanapata mshahara wao. Nataka kushukuru kwa sababu Mheshimiwa Moses Wetangula akiwa Machaha alisema pesa za watu wafanyakazi zimetoka, lakini hadi leo tunavyoongea, leo ni tarehe 3, hatujaona lolote. Kila mfanyakazi ambaye anafanya kazi Nzoia analalamika hajapata, wakulima hawajapata chochote. So tunaomba rais pamoja na spika wetu wa bunge wa pull up, alafu wafanye vitu ambazo watu wanaona na watu wakifurahia, sio tu maneno maneno matupu. Sisi tumechoka nayo, na kaunti ya Bungoma mara hii ni kama tunachoka na vitu vya kutuahidi kila wakati na hakuna kutenda. Asante kwa sababu mambo itakuwa mazuri nikitarajia.